Leo nakuombea ule upendo ulioondoka kama kanisa la Efeso ukapate kurejea. Iwe ni ndani ya ndoa, upendo ukapate kurejea. Iwe ni kazini, upendo urejee. Iwe ni katika familia, leo upendo wako wa kwanza ukapate kurejea tena. Ni lazima Mungu anasisitiza, anataka watu wapendane. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Upendo wa Mungu ulianza mbinguni, akatupenda sisi tusipotee. Kwa nini sisi tusipendane? Haijalishi wewe ni wa dini gani, haijalishi wewe ni kabila gani, Mungu anatafuta upendo. Ondoa huo ukabila, rudisha upendo kwa wanadamu, rudisha upendo kwa Yesu. Maandiko yanasema huwezi ukasema unampenda Mungu wakati ndugu yako unayemuona haumpendi. Sema amina. Hakuna aliyemuona Mungu, hakuna anayemuona Mungu. Huwezi ukatudanganya unampenda Mungu wakati una hasira na ndugu yako, haumpendi jirani yako, haumpendi uliyeko naye, hata kama alikukosea. Huu ni mwezi wa 7. Maandiko yanasema samehe 7 mara 70. Sema amina yenye uhakika kabisa. Sema amen mpaka wachawi wasikie. Kanisa la Efeso lilikuwa na subira, hata likipita kwenye majaribu, hata wakiomba matokeo yasipoonekana, wao walikuwa wanavumilia. Hawakupenda kuchukuliana na watu waovu, lakini kilicho wakosti, waliacha upendo wao wa zamani, wakaanza kuchukiana mule mule ndani ya kanisa, wakaanza kupigana vita wao kwa wao. Muombaji akiomba vizuri wanamuinukia, mhubiri akihubiri vizuri wanamuinukia, wakiwa mtu anajitoa kwenye ibada wanamuinukia. Yesu anasema rudini mkatubu kabla hajaja akaangamiza na hasira yake ikatupata. Sema amina yenye uhakika kabisa. Rudia ule upendo wako wa zamani. Ubarikiwe sana. Rudia ule upendo wako wa zamani. Ulikuwa una upendo uliopitiliza mpaka watu walikuwa na kusifu, Mungu mwenyewe alikuwa na kufurahia, lakini shetani akaingia ndani yako, upendo ukaondoka. Kazi za Mungu hautaki tena. Ukiambiwa kafagie kanisa hutaki, nenda kafanye huduma hutaki, nenda kaombee watu hutaki, nenda kasaidie watu hutaki. Upendo umepotea. Leo roho wa upendo awatawale, roho wa upendo akae ndani yenu na mkapate kukutana na Bwana katika jina la Yesu. Sema haleluya. Mwambie jirani yako hili ni kanisa la Efeso.
Hili ni kanisa la Efeso.
Sasa twende kwenye kanisa la